Conflict in our life. Bwana Yesu apewe sifa. So, and you know that conflict imeanza si sasa hivi, imeanza kitambo. Na kama imeanza kitambo, then usitarajie ishe leo jioni ama ishe wakati pastor amemaliza kuhubiri. Hapana. I'm just here to tell you kwamba itakuja, lakini nakwambia ujipange. Ikikuja utakaaje? Will you allow this conflict to define you or you allow yourself to define the conflict? Bwana Yesu apewe sifa. Utakubali conflict ukumalize, imalize huduma yako, imalize wewe matumaini yako, ama utasema kwamba conflict imekuwako, wewe ni mzee sana, kaa hapa chini, wacha niendelee na huduma yangu. Bwana Yesu apewe sifa. So inategemea na vile wewe mwenyewe utafanya nini, utajipanga. Bwana Yesu apewe sifa. So it's as old as wakati, hata wakati wa Acts of the Apostle, mtu anisomee katika Book of Acts chapter 15 verses 37 to 41. Ungekuwa asubuhi ungekuwa umesikia hiyo vizuri, lakini wacha turudie kwa sababu ya wale waliochelewa. Acts 15, Matendo ya Mitume 15, 37 hadi 41. Linasema hivi, 37. Barnaba akaazimu kumchukua, acha nianze 35. Biblia inasema hivi, na Paulo na Barnaba wakakaa huko Antiokia, wakafundisha na kuhubiri neno la Bwana pamoja na watu wengine wengi. Paulo na Barnaba wanatengana. Sasa hapa tunaambiwa kwamba vile Barnaba na Paulo kando na kuhubiri, kuna mahali walifanya nini? Walitengana. 36. Baada ya siku kadhaa wa kadhaa, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tuwaangalie hao ndugu katika kila mji tuliolihubiri neno la Bwana wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. Bali Paulo akaona vema kuchukua huyo aliwaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Baina nani na nani? Paulo na nani? Na Barnaba. Ukatokea nini? Nataka tu urudie na pamoja nami. Rudia mstari wa 36. Sema, basi palitokea mashindano baina ya hao wakatengana. Hata wakafanya nini? Wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro ama Cyprus. Naye tunaambiwa kwamba lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu ama Syria na Kilikia akithibitisha makanisa. Akithibitisha nini? Makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. So look at that, kwamba hawa ni marafiki wawili, Paulo na Barnaba, mitume. Bwana Yesu apewe. They are the disciples of Jesus Christ, the apostles, they are working together, they are preaching the gospel. Wamebariki watu, na sasa hivi wameketi chini, wanasema let us go and do a review, let us go and do a follow up. Tuangalie kwamba yale makanisa tuliwahubiria na watu wakasimama, twende tuone kwamba wamethibitika ama bado wanarengarenga. Sasa baada ya kupatana, then Barnaba akasema na tumchukue nani? John Mark. Lakini Paulo akakumbuka John Mark, John Mark ile wakati tulikuwa tunahubiri pale Pamfilia alikataa kuja kwa kazi, alitupuuza sisi. Na kama tulimuita akakataa, then inamaanisha alitudharau. See that, eh? Akasikia akasema kwamba kama alikataa kuja na sisi wakati ule, kama alikataa kutujoin, then asiende na sisi. That's already what? Conflict. Praise be to God. Lakini kwa sababu Barnaba alikuwa ameamua kwamba aweze kushikana na nani? Na John Mark. Paulo akasema ikiwa huyu atakuja, basi mimi sitaenda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na hivyo ndivyo Sisi pia tunakuanga hivyo. Ukisikia ule mtu umekosana na yeye, kuna rafiki yako anamuita kuja kwa hiyo party, unasikia huyu mwingine anaamka kwa hiyo party na anafanya nini? Anasema kama huyu atakuja, mimi sitafanya nini? Sitakuwa hapo. Then akaamua. Paulo, Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akakosa kumwelewa. Akasema kama utamchukua John Mark, then mimi sitaenda. Then Barnabas alipomchukua John Mark, then wao wakaenda Cyprus. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Paulo akaenda akamchukua nani? Sila. Then wakarudi, walipoanza kuenda safari, Biblia inasema kwamba hawa ndugu waliwaombea neema. Bwana Yesu apewe sifa. Waliwaombea nini? Neema. Maana kuna watu ambao wamelumbana, kuna ndugu anastahili kusimama na kuombea wengine nini? Neema. Hata kama umekosana, lakini kila mmoja afanye na huduma katika uwepo wa nini? Wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiendelea kusoma kule mwisho, baada ya kuombewa na hawa ndugu hiyo neema, walienda kuhubiri Injili na wakaweza kwa Biblia inasema kwamba waliweza kuthibitisha kanisa. They strengthened the church. Bwana Yesu apewe sifa. Even in the midst of conflict, God still works. If there are people that are praying for you to ensure that the Holy Spirit is working in you. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine tunakuanga na when there is a sharp disagreement, we normally mara nyingi tunatoanga kauli kusema kwamba huyu aliyenikosea hata ni kama Mungu hayuko ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Are you getting the point? Unaonanga ni kama mara nyingi adui wako ni kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Amen. Hivyo ndivyo inakuanga. But now hapa tunaona kwamba hawa ndugu walimwombea na bado Mungu akaweza kufanya kazi ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Yakobo 4:1 inasema, what is the source of your quarrels? Hebu mtasomee tu hiyo, pengine I think it is ina sink vizuri. Yakobo 4:1 inasema vipi? Yakobo 4:1 inasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Bwana Yesu apewe sifa. We ask ourselves, where does this conflict come from? Yakobo anatuuliza namna hiyo, vita hivi vinatoka wapi? Lakini anaamuru, anasema kwamba ni kwa sababu ya tamaa zetu. Kila mmoja anatamani afanye hivi, mwingine anatamani afanye hivi. Hakuna mwenye anashuka mwelewe mwingine. Kila mmoja anataka, yeah, me, I'm right, you are right, I'm right, you are right. I'm right, I'm right, I'm right. At the end of the day, I know all of you are right, but Jesus is the most righteous person and the right one. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. And most of the times, tunakuanga kwa wale ambao tunakuanga kwa committee ya leadership in this church. Utapata kuna ka ujumbe ambao either agenda ambao ninajaribu kuleta, nikijaribu kupima mtazamo wenu na uamuzi wenu, lakini hata ndani yangu pia kama mchungaji niko na uamuzi wangu tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni vile sitaki kupakua mapema mapema, ili niheshimu maoni yenu, na pia kama kuna maoni ambayo itatokana karibu na ile ambayo ninaenda kutoa, then iweze kunijenga na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa nataka niseme dirisha na dirisha, lakini kwa sababu mmeniongezea katika discussions, nimejua ni dirisha na dirisha na mlango. Umeelewa? So it just build my, but now the reality is, mara nyingi, and I've noted this in many occasions, kwamba kila mmoja anasema anataka kujua maoni yake ndio right, wale wengine si right. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. All of us are right, but at some point kila mmoja akijikuta kwamba I'm right, you are right, then at some point utapata kwamba I need to sacrifice even if I know. Kwa mfano tu, sisi nimesema tukihubiri saa hizi hatuna makasiriko, si ndio? Tunaelimishana, si ndio? I remember ile wakati tulinunua hizi microphone pia nilisema vizuri kwamba tusikimbilie kwanza kununua microphone, tungojee kidogo kidogo. Lakini kwa sababu vijana kuna huyu pastor naye pasi naye. Amen. Praise be to God. Na nilijua nilikuwa nafanya nini? Najua. So ikawa ile usemi wangu ukalemazwa na usemi wa nini? Wa vijana, wakaamua kwenda chini ya maji wakanunua microphone.
Mwisho wake speaker ikaungua. Speaker ilichoma kwa sababu hiyo speaker haiwezi beba microphone mzito kama hizi nne. Mwenye alitengeneza microphone yake ikiwa ni moja. Praise be to God. So mara nyingi ukiona mtu anakueleza kwa ukweli fulani, lakini wewe ukae ni kama wewe unajua kuliko ule mwingine, mwisho unafanya nini? Kuna kitu inachomeka. So ndio wakati mwingine if someone else is right and you think you are right, sometimes hebu sikiza kwanza, shuka chini kidogo, elewa pengine kuna point yenye imesababisha huyu mtu akafanya nini, akasema hiyo kitu. Lazima kuna sababu. In every human being mwenye anafikiria. Amen. Nikasema saizi nikichora maybe W hivi na niseme hii ni nini, niweke hivi, kila mmoja atasema hii ni W, mwingine anasema E imeinuliwa mguu juu, M imebadilishwa kuwa juu, na atatoa sababu zake na ako right. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika mchakato wote mwisho kila mmoja akiweza kuheshimu maoni ya mwingine, then utaenda kufanya nini? Kukubaliana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Church conflicts are not new. Sadly, that they have been around since the beginning, and we are here still. Maybe tunasubiri Yesu atakaporudi, pengine ndio conflict zitaisha, pengine. But a big question we are asking ourselves, how do we resolve them in a way that honors God? Bwana Yesu apewe sifa. Rudia na mimi. Nasema neighbor, come on, tell your neighbor, sema neighbor, the problem is not conflict. But the main problem is, how do we solve this conflict in a way that honors God? Inasiki kweli? Shida si malumbano, lakini tatizo kubwa ni tutaweza kutatuaje haya malumbano kwa namna ambayo inampendeza nani? Mungu. Kwa hivyo shida kubwa ni hiyo. Maana tukisema leo malumbano yaisha, hayataisha. Tumekubaliana kwamba haitaisha, si ndio? Lakini sasa shida ni namna gani tutakapoweza kuwa na utayari ya kuweza kusolve malumbano hayo ili kwa namna ya kuweza kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes. Well, how should believers in Christ seek to solve their conflict? Let us look at these two women. Hawa wanawake wawili katika Biblia ambayo tulikuwa tunaambiwa. Mmoja alikuwa anaitwa nani? Yudia. Alikuwa ameshindania na nani? Na Sintike. Si ni kweli? Si tumesoma hiyo? Sintike na nani? Na Yudia. Walikuwa na nini? Na malumbano. Bwana Yesu apewe sifa. But Paul exhorts both of them to live in harmony. Paul anawaambia kwamba waweze kuishi kwa nini? Kwa amani, pasipo kutengana. Living in harmony literally means to think the same. Kwamba Mungu anapoambia kwamba mkae kwa amani, inamaanisha kwamba mfikirie kwa pamoja. Fikra ya huyu ikiwa ni tofauti na huyu, huyu akaregeshe yake kidogo na huyu naye akaregeshe yake, mwanze kufikiria kwa nini? Kwa pamoja. To be like-minded, to agree kwamba however much muna disagree, kila mmoja ni right, ni right, lakini at some point kila mmoja avunjike, muamue kukubaliana. Amen. Na ukiona wanakwaya wamevaa uniform hivi, inamaanisha kuna mwenye alikuwa anafikiria hivi na mwenye akafikiria hivi, lakini mwisho akakubaliana. Amen. Kwamba itakuwa ni hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Euodia and Syntyche disagreed on something. Na hiyo kitu hatujaambiwa kwamba Euodia na Sintike kwamba walikosania nini. Biblia haija explore na ikatueleza sisi kwa undani. Lakini swali ni, we don't know what it was, and it is actually useless maybe to think more about that. However, it must be a sharp agreement, for Paul finds it necessary to urge both of them to live in harmony. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. But now I ask a question. Najaribu kujiuliza swali. Hawa ni wanawake wawili, Euodia na nani? Na Sintike. Lakini mahali tu wamesikika katika Biblia ni kwamba namsihi Euodia na Sintike wakae kwa amani, maana wameshindania. Full stop. Yaani Biblia imeandikwa from Genesis mpaka Revelation.
Lakini jina ya mtu inaappear kwa Biblia na ile appearance ya jina yake ni kwa sababu ya malumbano. How do you see that? How do you see that? Bwana Yesu apewe. Yo, hautapata jina Sintike ama nani mahali pengine na Euodia. Ni hapo hapo tu mahali Paulo amepick tu the picture wakati walifanya nini? Walikosana peke yake. Then that's the negative part of what? Of conflict. When we are in conflict, people are picking whatever nasty thing we are doing, then inakuwa the headlines. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo hii mimi hata TV yangu ilipoharibika sijairegesha TV mpaka sasa hivi. Maana things that are making headlines are new, breaking news. Sijui habari za kuvunjika ama ni nini. Breaking news all the time. Mtu ameuawa, askari amepiga mtu, sijui nini. Yaani huwezi sema hata askari anahubiri na watu wameokoka. Si hata hiyo ni kwanza ni emergency news, si breaking, that's emergency. Bwana Yesu apewe sifa. You see that, eh? So when people are in conflict, shetani anafurahia sana. Na hapo sasa nina peak na inafanya nini? Mpaka hata watu wanabatizwa na hiyo jina. Useme Okusiba. Okusiba, ule alidunga mwingine kisu. You see that? Unatambulika na nini? Na what action that you ule alitusi mwingine. You see that, eh? That is now the negative impact of what? Of conflict. Now Sintike na Euodia wanatambulika hapa from Genesis, I mean from Genesis to Revelation wanajulikana na nini? Na kukosana. Bwana Yesu apewe sifa. May the Lord help us. Wacha Mungu atusaidie kwamba majina yetu, heshima zetu, tabia zetu, reference yetu isijulikane kwa sababu pengine tumefanya kitu ambao kimemuudhi Mungu ama kimeudhi mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So may the Lord really help us. Bwana Yesu apewe sifa. But now nimesema shida si malumbano. How can we do it in the Lord? Bwana Yesu apewe sifa. In the Lord. Mark this word. In the Lord. Tutaweza kutatuaje katika Kristo? Tutaweza kutatuaje kiungu? Hiyo ndio tatizo kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. So there's an important phrase. We can only live in harmony with one another when we do it in the Lord only. In other words, that we depend on the power, kwamba lazima tutegemee nguvu za Mungu ili tuweze kufanya nini? Kutatua hizi malumbano. We seek his will, mapenzi yake. Tuweze kukubali kwamba Mungu mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwamba tunapokosana asubuhi jua isifanye nini? Isizame kabla tujakosana. Lakini wakati mwingine kuna wengine pia wanatuudhi mpaka hata jua ikikaribia unaona bado moyo wako unachemka. Bwana Yesu apewe sifa. It's also normal because we are human beings. Bwana Yesu apewe sifa. But we also need to rely on his grace. We submit to his rule. When two believers are both seeking to be obedient to the Lord, it will be much easier for them to dwell together in unity. Ikiwa wote tunamtambua Mungu, itakuwa ni rahisi sisi tuishi kwa umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. That is what we call the common denominator or common ground. Wakati ile unataka kusuluhisha mambo unajaribu kujiuliza, what is my common ground with this person? Bwana Yesu apewe sifa. Is a believer, I'm also a believer. Anamjua Yesu na mimi namjua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ni Mkristo mwenzangu, hakuna haja nimpige vita ama yeye anipige vita. Na kwa kufanya hivyo ina expose nini sisi kwa adui. Amen. Na majina zetu na heshima zetu zitachafuka. Maana mahali kuna malumbano, si ati mtu anasifu. Kuna kwanga na kusifu pia kwa malumbano. Tumekosana na wewe. Umevaa vizuri. Bwana wako ni mzuri sana. Wewe ni mtu mzuri. Kwa malumbano tunasemanga namna hii. Hebu tuseme baadhi ya maneno tunasemanga kwa malumbano. Nyinyi ndio mnajua zaidi. Kila mmoja aseme moja. Kwa mfano, Ati kwanza kwa malumbano ndio ukweli mchungu unapakuliwa pasipo hata pasipo kitu ambayo inaitwa sandwich feedback. Wale ambao tulisoma sandwich feedback. Hakuna kufunika, inatolewa naked truth wakati wa malumbano, si ndio? Na inagongwa vizuri. Hiyo ni wakati wa malumbano peke yake, si ni kweli? Yeah. Tumesema wakati wa malumbano, some of the words yenye watu wanasema Anasema na roho mbaya. Kwa mfano, give me a sample of a statement. Wakati wa malumbano. Si nimeuliza watu wanasifu wenzao kweli? Ati tumelumbana sasa, saa hizi tumekosana kabisa. Nasema wewe unajua kiatu yako ni nzuri sana. Ati tumekosana. Ati sasa hiyo ni ati tumekosana. Aliyekunyoa unajua amekunyoa vizuri. Tunasema namna hiyo kweli? Si mnipe sentence moja jamani. I'm just waiting for that. Kwa mfano, wewe mchawi sana. Mwingine anasema? Sema kwa sauti. We are learning, si ndio? Si nimesema hapa kuna makasiriko, we are just doing what? We are learning. Bwana Yesu apewe sifa. So, nimesema the bottom line is that bad news catch headlines than good news. Bwana Yesu apewe sifa. Bad news catch headlines than good news. Anytime you expose yourself in bad news, then you know inashika network kuliko hata good news. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano saizi nikisema Judas Iscariot, what comes into your mind? Haya, unaona hapo? Lakini sasa wacha turudi kwa ukweli. Kando na Judas Iscariot kumsaliti Yesu, si alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Na alikuwa amefanya, by the way, he was a treasurer, si ndio? He was a treasurer. Na kama alikuwa treasurer, alikuwa anaaminika. Unaweza muamini mtu ambao unaweza amini mtu ambao unaweza pea mtu pesa ambao haaminiki. You see that, eh? But for us, kando na Judas Iscariot kuaminika, lakini tunaangalia the last point alifanya ya betrayal. Sasa hata mpaka leo hii sioni kama kuna mtu ameita mtoto wake Judas. Unao kweli? Judas. Sasa useme Judas, ati mtoto wangu anaitwa Judas, alafu nasimama hapa mbele. Lakini anatosha kuitwa, maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu na qualifying. Ulimwengu ulikuwa na population ya watu wangapi? But only he qualified to become among the 12. Only 12 in the entire world. Unafikiria huyu mtu alikuwa vetted kiasi gani? Bwana Yesu apewe sifa. So you are getting in agreement with me kwamba bad news catches headlines, si ndio? Inashika headlines kuliko good news. So be very much careful anytime you get yourself into bad news. Bwana Yesu apewe sifa. So one thing we know about these two men is that they were zealous believers, because Paul says in verses 3 that they have shared a struggle in the cause of the gospel. Bwana Yesu apewe sifa. Now, nataka tu maybe nitaje kwa kifupi tu, lakini nitaweza kufafanua baadaye. Five principles ambao inaweza kusaidia wewe kutatua mzozo. Five principles. I'll not be able to explain them exhaustively, but nitaweza kufafanua kwa kifupi, lakini nikipata muda wakati mwingine nitaweza kueleza zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Principle number 1, a godly principle or biblical principle for solving conflict. Number 1, if possible, overlook the offense. Ikiwezekana, puuza ama jifanya ni kama hujasikia hiyo matusi. Kama si kama inaeleweka. If possible, overlook the offense. Overlook ni kufanya nini? Kujifanya kama hujaona, si ndio? Ama unapuuza, si ndio? Ama unaweka kando, ama usikose usitilie manani sana. The moment unaanza kutilia manani, ndio the more inafanya nini? Inaanza kukuuma. Bwana Yesu apewe sifa. There are some offenses that are minor. Kuna makosa zingine ambayo ni vidogo vidogo. In many cases, it is a best just to cover over, I mean to just to cover over the sin and absorb the offense and let it go. Unasema wacha ifanye nini? Wacha iishe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Petro, 1 Peter chapter 5 verses 8 inasema, above all, keep fervent in your love for one another, because love covers multitude of sins. Kwamba wewe unapokuwa na upendo na huyu mtu, then kuna baadhi za dhambi zingine unafunika tu. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaulize jamani, tuko kwa familia, si ndio? Na sasa basi tuko kwa ndoa. Wacha tuseme.